Mitambo inayotumika kutoa huduma za anga na uongozaji wa ndege katika anga la Afrika inawiana na inaweza kusomana au kuingiliana, hivyo kuwezesha watumiaji wa anga kutohisi tofauti ya taratibu za matumizi ya anga wanapotoka anga la nchi moja kwenda anga la nchi nyingine. Pamoja na mambo mengine, hatua hii imelenga kuboresha utoaji wa huduma za anga na uongozaji ndege ili kuongeza ufanisi wake. Ndugu wajumbe, takwimu zinaonyesha kuwa usafiri wa anga ni moja ya sekta zinazokuwa kwa haraka kote duniani na hasa barani Afrika. Kwa mujibu wa takwimu hizo, idadi ya safari za ndege zinatarajiwa kuongezeka mara mbili kuliko ilivyo sasa katika muda wa miaka 10. Aidha, matumizi ya ndege zisizo na rubani maarufu kama drones na watumiaji wa vyombo vingine vya tofauti na ndege za abiria pia yameongezeka. Hatua hii inatoa changamoto kuhusu namna bora ya kutoa huduma za uongozaji ndege na huduma nyingine za anga. Ndugu wajumbe, kutokana na matarajio ya kuongezeka kwa safari ya vyombo angani pamoja na mabadiliko ya haraka ya teknolojia katika usafiri wa anga, bila shaka kunatoa chagizo kwa mamlaka za udhibiti wa usafiri za anga na zile za kutoa huduma za kuongoza ndege kuangalia upya namna bora ya kudhibiti na kutoa huduma katika sekta hii kwa ajili ya kuendelea kulinda usalama wa sekta. Hivyo, kupitia mkutano huu, ni matarajio yangu mtajadiliana na kuja na njia bora zaidi za namna ya kufikia malengo. Ndugu wajumbe, hapa Tanzania shughuli za udhibiti na uongozaji ndege zinafanyika kwa ufanisi mkubwa licha ya changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na uhaba wa wataalamu, uchakavu wa miundombinu ya usafiri wa anga, mabadiliko ya mara kwa mara ya teknolojia na kadhalika. Pamoja na changamoto hizo, serikali ya Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya kila linalowezekana kuimarisha na kuboresha usafiri wa anga nchini. Hatua zinazochukuliwa ni pamoja na mradi mkubwa wa kuboresha mfumo wa kufuatilia vyombo angani, surveillance, ambapo serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 67.